Hello, asante sana kwa kujiunga nami tena hapa Elimu Mtaani Academy. Ni matumaini yangu umefurahia somo letu lililopita, jinsi ya kununua domaini na kuisajili kwenye hosting account. Kama bado hujaangalia, na kushauri angalie hiyo kabla ya kuangalia somo hili letu la leo, ambalo tutaangalia na tutazungumzia WordPress kwa ajili ya biashara na jinsi ya kuiset up. Ni nini WordPress? WordPress ni platform ambayo inatumika kudesign na kudevelop website tofauti. Website nyingi ambazo zinaonekana sasa hivi katika ulimwengu huu zimetumia WordPress. Nini ambacho tutajifunza leo? Tutajifunza ni jinsi ya kuinstall WordPress kutokea kwenye control panel yetu. Tulishaangalia control panel katika somo lililopita. Jinsi ya kuinstall WordPress theme. Theme ni jinsi muonekano website yako itakavyoonekana. Jinsi ya kuinstall important plugin, WordPress plugins. Plugins ni viunganisho tofauti ambavyo vinatumika kuifanya website iweze kufanya kazi. Mfano plugins za contacts, plugin za jinsi ya kusend email, plugins za kushare, what I can say, kushare kwenye social media, plugins ambazo zitaonyesha una user wangapi wamejiunga tu kwa leo. Kwa hiyo plugins ziko za aina nyingi sana. Then tutaangalia jinsi ya ku add web page, mfano contact page, about us, all kind of pages. Then tutaangalia jinsi ya ku add web post, WordPress post. Post ni zile ambazo utaona different articles kwenye website, zile ni post ziko tofauti. Stop video kidogo, kulikuwa na outside noise. Kwa hiyo kinachofuata vile vile tutaangalia jinsi ya kufanyia setup ya widget. Tutaangalia widget ni nini ambazo mara nyingi zinatumika vile vile kwenye WordPress site. Jinsi ya kuadd media ambayo ni picha, video, vitu kama hivyo vile vile tutaviangalia jinsi ya kufanya na jinsi ya kuadd matangazo ya biashara. Mwisho kabisa tutaangalia jinsi ya kuicustomize website yetu iweze kuwa na muonekano mzuri. Basi hayo ndiyo ambayo tutajifunza katika somo letu ili ambalo la WordPress for Business. Oh, nilisahau kujitambulisha kwa jina na, hapa naitwa Nassoro Ally na ni founder wa hii Elimu Mtaani Academy. Tupo wengi behind ambao tunazungumzia, lakini kwa founder mwenyewe ni mimi Nassoro Ally. Basi tusipoteze muda tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza kuinstall hii WordPress kutokea kwenye control panel yetu. First, jambo la muhimu kwanza unatakiwa uweze kulogin kwenye control panel yako. Kwa hiyo hizi credentials zako inabidi uzihifadhi muhimu na uweze kuzikumbuka. Then tutatafuta sehemu ambayo inasema script, mara nyingi iko on the bottom kabisa. Alafu utakliki sehemu ambayo inasema WordPress and find install and follow the instruction installation wizard, but I'll show you jinsi inavyofanya. Let me do the real demo. So here ni control panel yetu baada ya kulogin. Then tumesema unakwenda kwenye script ambayo katika hii control panel yangu mara nyingi inakuwa chini. Softlicious app installer, this nikiklik hapa, sorry, right click. Kwenye hii script nafuata WordPress. Hizi zote zinakuwa mara nyingi ni script ambazo unaweza ukainstall kwenye site yako, lakini sisi leo tunazungumzia ni WordPress, kwa hiyo na click install. Hapa ndio tunavyoweza kuinstall website. Ni rahisi kama unavyoona hivi, watu wanafikiria ni kama ni elimu ya kurusha rocket. Vile vile elimu ya kurusha rocket si ngumu kama ifikiriwavyo. Hapa website yetu itaanza HTTP then semicolon slash slash then generalmart.xyz in directory. Hapa wamekuwekea WT. Ukiacha hivi basi ujue website yako itakuwa saved kwenye folder inaitwa WP, lakini unatakiwa kuremove ili usave website yako direct kwenye domain, kwenye folder like public.html. Kwa hiyo website yako itakuwa ni root kamili ambayo haina folder. Site name. Kwa hiyo hapa ndo unapoweka site name yako ambayo itakuwa ndio main name like ya site yako. Baadaye ndio unaweza ukachange hapo ukaweka logo, lakini site name inatakiwa. Mfano mimi nikaita General Mart. Okay, sorry, Mart. Then description, hii ni motto ya company ya company yako. I can say all items in one place, kitu kama hicho. Then unaweka admin yako, username yako ambayo utaitumia itakuwa ni admin yako. Kwa hiyo mfano hapa naweza nikasema ni General Mart. Sorry guys, I have to take this phone, so I'm going to pause. Sorry guys, I'm back. So we was talking about to enter admin username. So we call General Mart. Password, you need to put like a very good password you can remember it, and they'll send on your email address. As you can see here, you have to provide email address. I'm putting in password now. I know you guys, you're gonna try to log in. Sorry, I'll change it after this. So password, I'll put 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay. It will ask language. So here is if you want to have limit attempt for people who they want to log in. There is advanced option you don't need it for now, because that is for database and thing you don't need. You came here, you select theme you need. For now, I'll start with the original one it came with, and I'll click install. Lakini kabla ya hapa, naomba ni pause my video. I'm back. I went to change password before I do installation, so I'll click install. You'll see very fast. It depends with your computer speed, lakini ni very fast. Kama unavyoona tayari website yetu, kumbuka tulikuwa mwanzo tulivyoenda website ilikuwa kama hivi. Nikiklik hapa, voila, website tayari. Kinachohitajika sasa hivi ni kufanya setup, jinsi ya kuifanya website ionekane vizuri, ku add post, the content I mean, kuchange hii widget pembeni huku ili website iweze kuonekana website kama website. Hapa inakuonyesha kwamba congratulations, the software was already installed. Kwenye admin, ili uweze kucontrol website yako, ni hii ndio link ambayo unaweza kwenda, ni your domain slash wp-admin or WP. Yeah, you can see. I'll click that, you will see website kama hivi. As admin unabidi ukumbuke username yako, tulitumia General Mart, and password sikwambii, najua unaitafuta sasa hivi, unataka kujaribu kwa ile password ambayo nilikuwa nimekupa. Remember my password, login tayari. Kwa hiyo hapa tunaweza ukawa tumeshaweza tumekamilisha hii how to install control panel website WordPress kwenye control panel. Video hii itaishia hapa, tutaendelea na hili somo kwenye video itakayofuata ambayo tutazungumzia ni how to install WordPress theme na mengineyo yote. Kwa hiyo asante sana na jiunge nami katika video inayofuata.